Baada ya takriban wiki 2 za hisia kali, maandamano na malalamiko ya walimu kuhusu bima ya afya, viongozi wa muungano wa walimu wa shule za sekondari nchini KUPPET wamekutana katika kikao muhimu cha mashauriano na maafisa wa afya wa kitaifa na kaunti. Kikao hicho kiliongozwa na waziri wa afya Aden Duale. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na maelezo zaidi.
Kufuatia wiki kadhaa za mvutano kati ya walimu na bima ya afya SHA, kikao cha ngazi ya juu kilichoongozwa na waziri wa afya Aden Duale katika hoteli moja mjini Naivasha Alhamisi kimetuliza hali na kuleta maelewano ya afya kwao.
When the teacher requires a specialized treatment, both his SHIF, which he has paid 2.75% of his income, plus the Mwalimu cover will kick in. So teachers have a very robust health care.
Mvutano huo uliosababishwa na utendakazi wa vituo vya afya pamoja na mzigo wa kifedha kwa walimu ulitishia kuvuruga utoaji huduma kwao.
A teacher must be treated with care that has dignity. Tafadhali msikubali mtu atumie pesa yenu na wapatie a very jua kali healthcare.
Kiini cha mzozo huo kilikuwa ni mabadiliko katika sera iliyosababisha kupunguzwa kwa kiwango cha bima ya matibabu kutoka shilingi 10,000 hadi 1,000, hali iliyowalazimu walimu kugharamia huduma muhimu za afya.
Overseas treatment, which was not yet formalized, has already kicked off in earnest. The capping itself has been restored to its original status of 10,000 per visit.
Serikali imekariri kushughulikia changamoto hizo huku mashauriano yakiendelea. Sasa macho yote yanalenga utekelezwaji wa mabadiliko yaliyoafikiwa, ikiwa siku bora zijazo katika mfumo wa huduma za afya.
Like those who have chronic diseases, where certain hospitals were only giving a week's provision. SHA has already indicated to us that that provision is now extended, that the least that a teacher can be given in chronic management is a 30-day prescription period.
Willy Dennis Njiru, TV47.